Habari na hujambo, karibu sana katika udukuzi wa vichwa mbalimbali vya magazeti asubuhi ya leo, ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2023. Na kamata gazeti Mwananchi moja kwa moja mkononi mwangu limeandika mashirika 19 kufumuliwa. Habari hii kutaka kufahamu zaidi, kamata gazeti Mwananchi, nenda katika ukurasa wa kwanza tu utafahamu zaidi kuhusiana na hii habari. Akana kuzaa na bintie akosa watu kumdhamini. Habari pia unaipata katika ukurasa wa kwanza tu wa gazeti hili la Mwananchi. Samia kupunguza masharti ya visa kwa Wazambia. Ukurasa wa 5 pia utafahamu zaidi kuhusiana na hii taarifa ya Rais Samia kuhusu masharti ya visa kwa Wazambia. Sintofahamu walipo hawa wanafunzi. Taka kufahamu zaidi, kamata gazeti Mwananchi, nenda katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili limeandika. Na kamata gazeti Nipashe asubuhi ya leo limeandika tishio jipya la vidonda vya tumbo. Taka kufahamu zaidi, kamata gazeti Nipashe, nenda katika ukurasa wa kwanza tu wa gazeti hili limeandika ripoti kamati ya PM ya baini watu 10 mtandao wa watoroshaji fedha. Taka kufahamu zaidi pia kamata gazeti hili la Nipashe, nenda katika ukurasa wa kwanza tu wa gazeti hili. Dr. Mwinyi atoa miezi 3 kwa wafanyabiashara wasilipe kodi. Mke wa bilionea Msuya adai hakuwa na ugomvi na wifi yake aliyeuawa. Habari unaipata katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Nipashe. UN, mashambulizi ya Israel Gaza ya kiuka sheria. Habari ipo katika ukurasa wa 14 wa gazeti hili la Nipashe asubuhi ya leo. Zambia yaikaribisha Tanzania ubia kilimo. Takufahamu zaidi, kamata gazeti Nipashe, nenda katika ukurasa wa 7 tu wa gazeti hili la Nipashe. Mabingwa Mloganzila wafichua vyakula hatarishi. Takufahamu zaidi kuhusiana na vyakula, kamata gazeti Nipashe ukurasa wa 3 utafahamu zaidi kuhusiana na hii habari hapo juu. Robertinho Al Ahly wametupa darasa, ukurasa wa 24 utafahamu zaidi pia kuhusiana na hii habari. Na kamata gazeti Majira asubuhi ya leo limeandika ACT Wazalendo yataka tembo wadhibitiwe. Taka kufahamu zaidi ukurasa wa 2 kuhusiana na hii habari utakutana hapo, imeandikwa katika gazeti hili Majira. NMB yawezesha wakulima Tabora kulipwa fidia kwa wakati, ukurasa wa 5 gazeti Majira limeandika hii habari. Israel yazidisha mashambulizi ya mabomu Gaza, ukurasa wa 19 utafahamu zaidi pia kuhusiana na hii habari. Wawekezaji wa madini nchini waahidiwa mazingira rafiki. Habari unaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Rais Samia Hichilema waandika ukurasa mpya. Taka kufahamu zaidi, kamata gazeti hili Majira, nenda katika ukurasa wa 4. Wakubaliana kuendeleza kushirikiana kuondoa vikwazo biashara, sekta binafsi yatakiwa kutoishia kulaumu serikali. Habari pia unaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira asubuhi ya leo. Wataalamu Wizara ya Uvuvi washauriwa kuwa wabunifu. Wameshauriwa nini hawa wataalamu? Nenda katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Majira uweze kufahamu zaidi. Tume ya Majaliwa ya baini mtandao upigaji fedha, ukurasa wa 4 imeandika kuhusiana na hii taarifa na hii habari zaidi. Nataka kuifahamu, kamata gazeti Majira, nenda katika ukurasa huo wa 4. Matokeo ya awali ya baini 10 kufikishwa mahakamani wakati wowote. Na kamata gazeti Uhuru asubuhi ya leo limeandika Majaliwa akabidhiwa ripoti Kigoma Ujiji. Habari unaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Uhuru. Wafanyabiashara Unguja kicheko. Kicheko gani hichi cha wafanyabiashara Unguja? Kamata gazeti Uhuru, nenda katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Uhuru. Rais Daktari Samia andika rekodi mpya Zambia. Kamata gazeti Uhuru ukurasa wa kwanza tu Utafahamu zaidi. Kishindo cha Makonda da CCM itaendelea kuwepo madarakani. Maganya. NMB ya walipa fidia wakulima wa tumbaku. Bali unaipata katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili la Uhuru. Mke wa bilionea Msuya akana kugombea mali na wifi yake. Habari pia unaipata katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili la Uhuru. Na kamata gazeti wa Machinga asubuhi ya leo limeandika TCRA yaendelea kutoa elimu usalama wa mitandao. Habari hiyo unaipata katika ukurasa wa kwanza tu wa gazeti hili la Wamachinga. Kivumbi ukaribisho wa Makonda leo ni mapokezi ya ofisi ndogo ya CCM Lumumba, Dar es Salaam. Wakereketwa watoa neno kwa upinzani, wakereketwa watoa neno kwa mpinzani, msiyemtaka kaja. Takufahamu zaidi, kamata gazeti wa Machinga katika ukurasa wa kwanza tu utakutana pia na hii habari na utafahamu zaidi. Nguo asili zana za kale za gundulika hifadhi ya Ruaha. Takufahamu zaidi ukurasa wa kwanza, habari hii imeandikwa hapo. TANAPA yajipanga kulifanya zao jipya la utalii katika hifadhi hiyo kutokana na eneo hilo kuwa na viashiria vya kukidhi vigezo kuwa Geopark. Takufahamu zaidi pia habari hii, kamata gazeti wa Machinga. Watalii mbalimbali, watafiti mbalimbali wa miamba, udongo na malikale wa ndani na nje ya nchi kualikwa ili kubaini na kupata taarifa sahihi za mikale zilizopo. Takufahamu zaidi pia, kamata gazeti hili wa Machinga asubuhi ya leo. Endapo litakizi vigezo vya kuwa Geopark, itakuwa ni ya tatu barani Afrika na itafanya hifadhi hiyo kutambulika zaidi. Habari unaipata katika ukurasa wa kwanza tu wa gazeti hili la Wamachinga. Rais Samia atoa uheni wa Zambia kuingia Tanzania. Ripoti uharibifu Kigoma Ujiji yatua kwa waziri mkuu. Na kamata gazeti Jamvi la Habari asubuhi ya leo limeandika Majaliwa aubana mtandao wa uraji fedha Kigoma. Habari unaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Dr. Samia ahutubia bunge Zambia. Mkutano wa kimataifa wa madini, njoeni muwekeze. Habari hii pia unaipata katika gazeti hili la Jamvi la Habari asubuhi ya leo. STAMICO ya nadi fursa za uwekezaji madini katika kongamano la TMIF. Utakufahamu zaidi, kamata gazeti hili la Jamvi la Habari, nenda katika ukurasa wa 3. Zaidi ya bilioni 60 kutumika ujenzi barabara ya Isongale Kasumulu. Na kamata gazeti Mwanahabari asubuhi ya leo limeandika funga kazi leo Dar es Salaam. Ni mapokezi ya katibu wa itikadi na uenezi ndugu Paul Makonda, ofisi ndogo za CCM Lumumba. Bodaboda machinga wajane kwa pamoja waahidi kujitokeza kwa wingi katika mapokezi hayo. Kongole kwa Rais Daktari Samia, amejua kukosha mioyo ya wanachama CCM. Cha kufahamu zaidi kuhusiana na hii habari, kamata gazeti Mwanahabari, nenda katika ukurasa wa kwanza. Mtandao wapigaji fedha wabainika, ripoti tume ya waziri mkuu. Na kamata gazeti la mwisho ambalo ni gazeti Mwanaspoti asubuhi ya leo limeandika Yao arejea Yanga Sports, Gamondi afunguka, Karume Boys ya pania Zanzibar, Simba ina kitu, Mgunda aibuka, Try Again atoa neno. Nataka kufahamu zaidi kuhusiana na hii habari, kamata gazeti Mwanaspoti asubuhi ya leo. Bosi United apewa ujanja. Ujanja gani ambao amepewa Bosi United? Kamata gazeti Mwanaspoti uweze kufahamu zaidi. Kufikia hapo sina la ziada katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyoandikwa asubuhi ya leo kutokea nchini Tanzania tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2023. Kama bado huja subscribe to YouTube channel yetu, hakikisha kwamba unagusa hicho kialama cha kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zote ambazo zinakuwa zimejili kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni George Emmanuel, tukutane tena wakati mwingine.